Na onyo kali limetolewa kwa wakazi wa Lamu na hasa vijana wanaotumia mitandao ya kijamii dhidi ya kusambaza jumbe za chuki na uchochezi zinazohatarisha usalama wa Lamu. Mshirikishi wa ukanda wa Pwani Rhoda Onyancha ameonya kwamba watakaopatikana watakabiliwa kisheria. Aidha, Onyancha amesema tangu kushuhudiwa kwa mashambulizi kumekuwa na mgawanyiko miongoni mwa jamii za eneo hili. Rahma Rashid na maelezo zaidi.
Mshirikishi wa ukanda wa Pwani Rhoda Onyancha amekuwa na mazungumzo na jamii mbalimbali kutoka kaunti ya Lamu kwa takriban siku 5 hivi, lengo kuu kujadili changamoto za usalama ambazo zimekuwa zikikumba kaunti ya Lamu. Onyancha akieleza kwamba uwepo wa miradi mikubwa Lamu ikiwemo mradi wa bandari ya Lamu ni sharti wenyeji kushirikiana na kudumisha amani ili wawekezaji waweze kuwekeza.
Na leo tumeweza kukusanyika wote kutoka jamii mbalimbali, tukiangalia kwa pamoja ni vipi tunaweza shirikiana ili kudumisha amani na usalama ambao umekuwa Lamu kwa miaka mingi sana. Kwa sababu tukiwa hatuna usalama wa kutosha, basi hata wale wawekezaji ambao wangeweza kuja kuwekeza katika kaunti hii ya Lamu inakuwa ni changamoto. Pia tuna mambo ya utalii katika eneo hili la Lamu, na tunapokosa usalama basi utalii pia huathirika sana.
Sisi dini yatufundisha kuishi na jirani, dini yatufundisha kumpenda mwenzako, dini yatufundisha kukaa kwa wema, na wale wachache wenye kutaka kuharibu hawa hawakosekani, hata katika malaika pia kuna ibilisi. Kwa hivyo sisi twasema wale ambao ni mabalozi wema, tutahakikisha tumeweka juu bendera ya amani na tutaweza kuiangusha, na tutahakikisha kizazi chetu ambacho kwamba kitatudai kama tukuweka hili jambo, sisi tutahakikisha bendera ya amani tumeweka juu na hatutoiangusha mpaka yaumul qiyama.
Kama jinsi kaunti yetu ya Lamu ilivyo, ni kaunti yenye utajiri na rasilimali nyingi. Wawekezaji wengi wangependa kuja na kuendeleza maendeleo katika kaunti, lakini utovu wa usalama umepunguza kuingia kwa wawekezaji, umepunguza uendelezaji wa maendeleo, na hivyo baada ya kuwa na msururu wa mikutano ya wazee na serikali kuu, tumeafikiana ya kwamba tutaishi pamoja, tutaeneza umoja, amani na usalama kwa kila mmoja anayeishi hapa kaunti yetu ya Lamu.
Kama jamii ambayo inakaa hapa Lamu, tumekubaliana kwamba watashirikiana kwa karibu sana na vitengo vyetu vya usalama ambao wanafanya kazi hapa ili waweze kutoa habari mapema ambayo itachangia sana kwa mambo ya usalama ambayo yamekuwa yametuathiri kama miezi 4 sasa.
Na kama tulivyoweza kumsikia Rhoda Onyancha pamoja na wazee kutoka jamii mbalimbali wakielezea changamoto za usalama zinazoikumba kaunti ya Lamu, maswala ya utumizi wa dawa za kulevya pia ni maswala ambayo yameweza kutajwa kuchangia vijana kujihusisha na changamoto hizi za usalama. Cha msingi tu tulivyoweza kusikia ni kwamba jamii zote za Lamu kuishi kama ndugu, majirani, familia moja ili kuimarisha usalama eneo hili. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.